Kule Kericho. Huyu muungwana Mutuse amekuja kule kwangu na tumeweza kufanya shughuli mingi. Na leo wakati aliniambia ako na hili jambo la watu wa bodaboda, nikasema hata mimi lazima nikuje ili tuwasaidie nyinyi watu wa bodaboda, kwa sababu kazi yenu sio kazi rahisi. Kazi ya bodaboda ni saa ingine, kwanza unaendesha bodaboda na mwenyewe amekuambia anataka 500 kwa siku, na hiyo hata kupata hiyo ni shida. Saa ingine tena mtu ya bodaboda pengine ni inaendeshwa na mwanaume, unabeba mrembo ameweka marashi yenye haiko kwa nyumba yako. Ukirudi kwa nyumba usiku tena ni vita kwa mama, anasema hii ni mafuta gani? Hii mafuta sina kwa nyumba yangu. Sasa uko na vita kule nje na baridi na kubeba watu, na ukifika kwa nyumba tena ground ni mbaya. Wacha niwaambie watu ya bodaboda, ilikuwa ni ajenda ya Kenya Kwanza ya kuhakikisha kwamba wale watu wa bodaboda wanaweza kuweza kusaidiwa na serikali ili pia wao siku nyingine waendeshe gari wasikie vile wale wa magari wanasikia, kwa sababu kazi hii ya bodaboda si rahisi, na kwa sababu ya mwito ya mheshimiwa wenu ndio tumekuja siku ya leo ili tuwasaidie, tuwainue. Hiyo siku ingine pia tukuje kwa ya mama na tuendelee hata kwa ya wazee, ili tuinue watu wa Kibwezi waweze kuwa kama zile sehemu zingine. Tunaelewana? Nikikuja nimeona shida ile iko hapa Ukambani. Mko na shida ya maji, mko na shida ya barabara, mko na shida ya stima, mko na shida ya chakula. Wacha niwaambie, lazima kuwe kwa serikali. Nyinyi mnataka muelewe, ukikosa kuwa kwa serikali utapataje hizo vitu? Ni rahisi kusema tunaweza fanya ile vitu zingine zote, sema tunataka kupigia huyu, tunataka kupigia huyu, tunataka kupigia huyu, lakini kama hamuna hesabu ya kuhakikisha kwamba maneno yenu ambayo mna